Sisi kama TPHPA tunafanya kazi chini ya Wizara ya Kilimo na tunafanya kazi kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo wizara imejiwekea tunaweza kuweza kuyakamilisha. Na katika miongoni mwa malengo ya wizara kuna malengo mawili mahususi ambayo yanagusa moja kwa moja katika kitengo ambacho mimi nafanyia kazi. Kwanza kuna swala zima la kuongeza tija kwa mkulima, lakini pia kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na usalama wa chakula kwa maana food security. Sasa kitengo hiki ambacho kinahusiana na udhibiti wa visumbufu vya mimea chenyewe, unapofanya udhibiti wa visumbufu vya mimea, maana yake ni kwamba unawezesha mkulima aweze kuzalisha au kupata tija ile ambayo amekusudia, kwa sababu visumbufu vya mimea huwa vinapotokea huwa vinaathiri uzalishaji. Kwa hiyo cha kwanza sisi kama mamlaka tunasaidia hilo kwa kutoa elimu kwa wakulima kuweza kutumia njia mbalimbali za kuweza kudhibiti visumbufu. Na kuna njia ambazo mkulima anaweza akazitumia, lakini pale ambapo zile njia ambazo mkulima ametumia na zimeshindwa kumsaidia, pale ndipo ambapo mamlaka inaweza kuchukua hatua kuweza kumsaidia mkulima.
Okay, sawa.
TPHPA ni mamlaka ambayo inagusa karibia mikoa yote kwa sababu ina kanda takriban 7 ambazo zimetapakaa katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo kanda kaskazini, kanda ya kati, kanda ya kusini, kanda ya nyanda juu kusini, pamoja na kanda ya ziwa na kanda ya magharibi. Kwa hiyo kila kanda huwa inahudumia mikoa husika, takriban mikoa mitatu hadi mikoa minne. Na namna ambavyo tunafanya kazi huwa tunashirikiana na halmashauri za wilaya pamoja na tawala za mikoa. Sasa nikupe mfano labda kwenye upande wa visumbufu vya milipuko. Tunapozungumzia visumbufu vya milipuko tunakusudia wale wadudu ambao wanatokea wengi wakati mmoja. Mfano kuna ndege aina kwelea kwelea ambao wanashambulia mazao jamii ya nafaka, lakini pia tuna panya, lakini pia kuna hawa viwavi jeshi pamoja na viwavi jeshi vamizi. Vyote hivi huwa vinatokea katika maeneo ambayo wakulima wanalima. Sasa inapotokea kuna tatizo, wakulima huwa wanapewa elimu kupitia kwenye halmashauri za wilaya, lakini pia kupitia wataalamu wa TPHPA namna ya kudhibiti wale visumbufu. Lakini ikitokea kwamba udhibiti umewashinda, basi huwa taarifa zinatoka kutoka kwa mkulima kupitia ofisi za halmashauri za wilaya husika, and then zile taarifa zinakuja kwenye mamlaka na mamlaka kupitia kanda zake huwa zinachukua hatua. Visumbufu sisi tunatumia njia, tunasema njia husishi, integrated approach au integrated pest management. Kwa maana kwamba tunasema kwenye udhibiti wa visumbufu kuna njia mbalimbali ambazo unazitumia, ikiwemo njia za kiasili, kwa maana unaweza kuwa unafukuza wale visumbufu au ukatumia vidhibiti ambavyo si vya kemikali. Lakini pale ambapo inatokea kwamba tatizo limekuwa kubwa, ndio tunashauri kwamba mtu aweze kutumia vidhibiti na nini, kwa kutumia kemikali. Na kwenye kutumia njia za kemikali kuna njia mbalimbali za kuweza kutumia. Kuna njia za kutumia haya mabomba ya mgongoni ya kawaida, ambayo hayo mara nyingi ndio ambavyo wakulima wanatumia. Lakini ikitokea pia katika level hiyo imeshindikana, basi kuna njia nyingine ambazo tunazitumia. Kuna njia za anga, kwa maana kwamba tunatumia ndege za unyunyiziaji kuweza kudhibiti visumbufu, mfano wale ndege waharibifu wa mazao. Lakini pia kwa mipango ya baadaye mamlaka kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo tumeweza kupata drones, yani ndege nyuki ambazo zitasaidia kuweza kufanya ufuatiliaji wa visumbufu ambavyo vinatukabili nchini na kuweza kuchukua hatua kwa haraka. Na kupitia mashirikiano hayo tayari mamlaka kwa kushirikiana na mashirika hayo tumeweza kufundisha marubani wa kuendesha hizo ndege nyuki takriban 15 ambao wamegawanyika katika kanda tofauti tofauti. Kwa hiyo hayo ndiyo namna ambavyo mamlaka inachukua hatua kuweza kudhibiti visumbufu.
Ni
Yes. Ukiacha visumbufu ambavyo vinatokea kwa kiasi kidogo ambavyo mkulima anaweza kuvidhibiti, visumbufu ambavyo vinatokea kwa wingi ambavyo vinaleta athari kwa tija ya mkulima pamoja na usalama wa chakula viko vya aina ifuatazo. Kwanza kabisa tuna hawa ambao wanaitwa viwavi jeshi.
Pamoja na viwavi jeshi vamizi. Lakini pia tuna ndege wanaitwa kwelea kwelea ambao sana sana wanapatikana katika maeneo ambayo wanashambulia mpunga, mtama na mazao jamii hayo. Lakini pia tuna panya ambao pia nao wanaleta athari kwenye mazao ya wakulima. Sana sana ni hao ambao wanaleta athari kwa wakulima. Kubwa kabisa katika namna ya kuweza kudhibiti visumbufu, kitu kikubwa kwanza ni elimu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wakulima wapate nafasi ya kujifunza kupitia maonyesho haya Nane Nane. Katika viwanja hivi vya Njiro kuna taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali ambazo zote zinatoa elimu kuhusiana na kilimo. Pamoja na kwamba tunapata elimu ya namna ya kulima kisasa ili tuweze kupata tija, lakini pia elimu ya namna ya kutambua na kuweza kudhibiti visumbufu vya mazao ni jambo la msingi. Lakini pia mbinu mbalimbali za kutumia kuweza kudhibiti visumbufu hivyo. Lakini pia kwa banda letu tunatoa elimu pia ya namna ya kutumia unyunyiziaji wa viuatilifu, kwa maana namna ya kuangalia kuweza kupata elimu ya usalama, kwa sababu viuatilifu kwa kawaida ni sumu. Lakini sasa sisi hapa tunatoa elimu ya matumizi bora na salama ya viuatilifu.